Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu uchaguzi wa UDA humu nchini. Karibu tuandamane hadi tamati. Uongozi wa chama tawala cha UDA katika kaunti ya Taita Taveta umedai kuwa uchaguzi wa mashinani uliofanyika hivi majuzi uliendelea bila kukumbwa na matatizo yoyote.
Kwa wanachama wa chama cha UDA ambao wanachagua viongozi wao katika police station zote, 201 police station katika kaunti mzima ya Taita Taveta, na kutoka saa 3 ndio walianza, tulidispatch gadgets saa 1, saa 3 watu walikuwa wameanza kupiga kura na kura zinaendelea vizuri, hatujasikia vurugu yoyote.
Jana kulikuwa na issues kidogo, lakini tunashukuru Mungu yalitatulika, na sasa tumekuja mambo yamekuwa sawa na tunapiga kura vizuri, iko transparent kabisa, hatuna wasiwasi. Hata majibu yakitoka vipi ni itakuwa tu ni hivyo, ni ukweli.
Hata hivyo, baadhi ya wanachama waliokuwa wakipiga kura wamelalamikia changamoto ya majina yao kukosekana kwenye sajili ya wapiga kura.
Kwa majina ni Judith Obosha, Director wa Coast Water na aspirants wa kiti ya County Women Representative. Na saa hizi niko kwa kituo changu hapa cha Mwanyambo, ambayo hapa ndo ninaanza kupiga kura nikipanda juu. Tunashukuru malalamishi tulikuwa nayo jana kuhusiana na usimamizi wa chama. Tunashukuru yote yalitatuliwa na tunafurahi maana Madam Mary kutoka Nairobi alitupatia ofisa ambaye yuko kwa ground ambaye ni George, pia akatatua yale masuala yote especially hapa Voi.
Okay, kina mama wakijitokeza kwa siasa na wakiwa wengi, najua kuna mambo mengi tutaenda kubenefit sisi kama kina mama wenye hatuko kwa siasa. Wataenda kuweka kina mama wengi pamoja.
Kina mama, wazee, vijana na wasichana walijitokeza kushiriki zoezi hilo, ingawa idadi ya wapiga kura iliripotiwa kupungua kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na uchaguzi wa awali.
Kama hauko kwa hiyo gadget ambayo iko kwa hiyo police station, maybe ni vizuri uende uangalie wewe kwa portal wewe umejiandikisha katika polling center gani. Hiyo information maybe ndio haikuwa imewafikia, ndio wanaambiwa either waangalie wa login kwa portal ya chama, waangalie wamewekwa katika polling center fulani, wakienda huko wanajipata wanapiga kura.
Kwa mujibu wa baadhi ya wapiga kura, sababu mbalimbali zilitajwa kuchangia hali hiyo, ikiwemo uchovu wa kisiasa, ukosefu wa taarifa sahihi na hali ya hewa isiyo nzuri.
Wengine hawa ambao wanashindania hivi viti mashinani hawakuwa hawaja mobilize sana watu pia kuja kujitokeza kuwapigia kura. Hiyo ni jambo moja. Wengine pia leo ni siku za kazi, wengine wako vibaruani hapa na pale, pia ni njia moja pia imetunyima turnout ikiwa hiyo nzuri.
Idadi ya watu waliojitokeza ili kuweza kuhusika katika huu uchaguzi wa mashinani bado ni kidogo, lakini tunaendelea kurai wenzetu ili waweze kujitokeza, na tuna imani kwamba tutakapofikia mchana baadaye, basi wataweza kuja kabla kituo kiweze kufungwa.
Na tunashukuru sana jamii ya Kiislamu wamejitokeza kwa wingi, kwanza kina mama wengi wamegombania katika viti vyao, viti kadhalika kadhalika, ili na sisi yani tuonekane, tusiache nyuma katika serikali, katika serikali ya Ruto kwa sasa.
Uongozi wa chama hicho umeongeza kuwa hakuna vurugu wala mvurugano wowote ulioripotiwa katika maeneo yote ya kaunti hiyo. Katika vituo vya Mwanyambo na Kalela huko Voi, uchaguzi uliendelea kwa amani. Vituo tulivyotembelea havikuripoti kashifa yoyote kuhusiana na zoezi hilo.
Hakuja kuwa na ghasia kufikia sasa, nafikiri kumekuwa na amani hapa kwetu, hakuja kuwa na ghasia, na wale ambao wanaohusika wanaelezewa huo utaratibu unaostahili, lazima uwe unapiga kura kwa kituo hiki, na wewe pia umejiandikisha kama memba wa chama tawala.
Sasa yeye hata sasa hivi nataka pia apate kwa hiyo cheo cha juu pia zaidi, maana ametusaidia sisi walemavu wa mtaani, si ati niko peke yangu, na maana tuko wengi pia mtaani, ni wengi walemavu wanaangukaga na kifafa, wengine ile kwa hali ya kuzimia. Hasa imebidi sasa mimi ndio nimesikia hiyo habari, yeye yuko hapa kama professional, nataka pia tusaidie sisi kama pia mwananchi, maana ametuhudumia sana.
Usalama uliimarishwa kwa kila kituo kupatiwa angalau askari wawili kwa lengo la kuhakikisha kuwa shughuli hiyo inafanyika katika mazingira salama na tulivu.
Tunashukuru malalamishi tulikuwa nayo jana kuhusiana na usimamizi wa chama, tunashukuru yote yalitatuliwa na tunafurahi Mwana Madam Mary kutoka Nairobi alitupatia ofisa ambaye yuko kwa ground ambaye ni George, pia akatatua yale masuala yote especially hapa Voi. Tunashukuru zile replacements zilifanyika na uchaguzi unaendelea na tuko na amani and it's very free and fair.
Nami mtazamaji, sina la ziada na kutakia kila la heri na kupigia saluti. Subscribe, share na like video zetu. Kwa heri na Mungu akubariki.